Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun wa la yuhsi na'amaahu aladun wa la yuaddi haqqahu almujtahidun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mefuata amri ya mwana wa chuoni wetu, mudiri wetu, baraka yetu, pamoja na mzee wetu Sheikh Yunus. Inshallah naomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao, Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, maana makubwa ya hafla hii ni maadhimisho ya ilmu, kuiazimisha ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha maratum biriyadhil janna farta'u, mkiyapitia mabustani ya pepo, asema yachumeni. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wa ma riyadhul janna, ni yapi mabustani ya pepo? Mtume akawaambia, majalisul ilmi, ni yale makazi ya ilmu. Mtume amesema majalisul ilmi ndio majalisi pekee ambayo haya ndiyo yanayoweza kukufanya wewe uwe ni mtu. Na mtu ukiwa unaitwa kwamba una ilmu, jitambue kwamba una cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ilmu ndiyo inaobakisha Uislamu. Ilmu ndiyo inayoleta amani katika miji na nchi. Bila ilmu ingekuwa watu hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilmu ndio imekuja kufanya watu baada ya mitume wakaarifiwa na wanawachuoni. Kwa hiyo ilmu ni jambo kubwa sana, na ndio maana Abu Hanifa akasema ili ilmu isije kadhalilishwa na watu wenye ilmu, akatoa tangazo akasema, adhimu amaimakum wa wasi'u akmamakum, wa innama qala dhalika lialla yustakhaffa bililmi wa ahlihi, yafanyeni makubwa malemba yenu na ipanueni mikono yenu ya kanzu. Hakika si vingine amesema hivyo Abu Hanifa ili isije ikanyongeshwa ilmu na wale wenye ilmu, ndugu zangu Waislamu. Lakini mtazamo wetu sasa hivi ndugu zangu Waislamu, wale watu wenye ilmu ndio wako duni mno kuliko wale wasiokuwa na ilmu. Ukitizama zama zetu hizi na zama za mashehe wetu waliotangulia, mashehe waliotangulia waliokuwa na ilmu, ilikuwa zile ilmu zao zinatishiza kuliko mashehe wa sasa hivi. Mashehe wa sasa hivi hawana tisho la ilmu, lakini mashehe zetu wa zamani wana tisho la ilmu Kiasi ambacho kwamba mtu hata kama ana PhD ngapi amemwona mwanachuoni lazima awe na khushu'i kwake yeye. Ni kwa sababu wale wanawachuoni wetu wa zamani walikuwa ilmu yao wameitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ulamau murithu li khashyati rahman, wanawachuoni asema ndio wenye kurithisha ule ucha Mungu, ni wenye kurithisha unyenyekevu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulamau, hakika si vingine wanaomnyenyekea zaidi katika waja wake Mwenyezi Mungu ni wale wanawachuoni. Mungu akatanguliza mafuulu akamchelewesha nani? Ni kuonyesha kuna adatul hasri, kuonyesha kwamba hakuna anayeweza na unyenyekevu kumshinda mwanawachuoni. Sasa wale ikiwa khushu'i zao, basi hawa wote ambao sio wanawachuoni lazima waonyekee wale waliokuwa na ilmu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilmu zao wamezitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi ndugu zangu Waislamu, ilmu imeondoka tisho kwa sisi mashehe wa sasa hivi, lakini tumetanguliza ulimwengu tukaacha akhera, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana ilmu ni mwanawachuoni lakini hana tisho, hatishizi kwa watu. Anaweza mtu akaja pale, mtu ana V8 yake. Sasa kwa sababu na wale watu washazoea, sasa auliza bwana shekhe hapa yupo, hebu unamwombaje? Shekhe aenda asimama kwenye dirisha la mtu ambaye mpumbavu tu, amsikiliza, yuko ndani ya gari, shekhe yuko nje pale. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeitanguliza dunia, ndugu zangu Waislamu. Sasa tukienda hivi, ndugu zangu Waislamu, tutadharauliwa, ilmu yetu haitokuwa ina manufaa. Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa heshima kubwa mwanawachuoni, amempa daraja ya tatu baada ya Mwenyezi Mungu kujisifu katika nafsi yake kueleza tauhidi, akamweleza malaika, daraja ya tatu akampa mwanachuoni. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Mungu anamweka daraja ya juu mwanawachuoni. Shahida Allahu, ameshuhudilia Mwenyezi Mungu. Hapa shahida kuna itibari nyingi tu, uweza ukasema shahida kwamba ameweka wazi Mungu, ukaitumia kwamba pana isti'aratu tabiia, au ukasema shahida ukaileta katika lugha hiyo hiyo, ukasema na majazu akilia, ili mradi tu ukipeleka inakubali.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo shahida Allahu, ameweka wazi Mwenyezi Mungu annahu la ilaha illa hu, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sivyo tu, wal malaikatu, na malaika daraja ya tatu, wa ulul ilmi. Lakini hapa Mungu akaleta hali ya kuvua kwamba si kila mwenye ilmu tu, wa ulul ilmi, si kila mwenye ilmu, lakini hali ikaja kuvua qaiman, hali ya kuwa ni mwenye kusoma kwa nini? Kwa uadilifu. Sasa hawa ndio waliokuwa na tadarrui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa lengo lako la ilmu wataka ujaze makunuzi katika huu ulimwengu, wewe hutopata heshima katika watu hao. Utapata mtoto mdogo ana pesa, lakini utamdhalilikia na elimu yako uliokuwa nayo,
Inna lillahi.
hali ya kuwa hakuna kitu kilichokuwa bora katika hii dunia kama mtu kupata ilmu, kama ilmu. Na mwanachuoni mmoja anaitwa Fudhailu bin Iyadhi asema, lam yu'ta ahadun min ad-dunya shay'an afdala min an-nubuwa, hakupewa mtu katika hii dunia kitu kilichokuwa bora zaidi kama vile kupewa utume. Wa ma baada nubuwa, asema na baada ya utume hakuna aliyopewa kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko kupewa ilmu na ilmu alfiqh. Sasa ndugu zangu Waislamu, mashehe zangu na walimu wangu, tujiwekeni katika seksheni aliyotuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusidhalilishe ilmu. Tukidhalilisha ilmu tutadharauliwa sisi na wale watu wengine watatudharau sisi, kwa sababu ilmu itakuwa haina maana, kwa sababu twajidhalilisha wenyewe, twajirahisisha. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana hata hizi ndoa mtu anakwenda kuozesha, amaliza kuozeshwa afumbiwa, akiangalia ni shilingi 2000. Si dhilali hiyo? Tumejiweka rahisi ndugu zangu Waislamu, tumejirahisisha wanawachuoni. Mungu amekupa cheo kikubwa, kesho unajirahisisha kiasi hicho. Tuangalie mashehe zetu walikuwepo, walikuwa wananyenyekewa, watu walikuwa magari yanajazana hapa, mtu ashuka aenda kule, amfuate mwanachuoni ndani ya ofisi pale. Lakini wewe umeona vieti tu, hebu mwangalie nani huyo mtu atoka nje mpaka pale kumwangalia nani sisi. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni kujirahisisha na kuwa kwamba uvumilie njaa. Aliyokuambia kwamba mwanachuoni afana njaa nani? Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiwekeni katika section ili tupate kuheshimiwa, ili tupate kunyenyekewa, tusijidharau wenyewe. Ndio maana watu wanatudharau sisi ndugu zangu Waislamu. Sengine hao wenzetu Mungu aliwajalia na hela, akiwa ana haja naye akikupigia simu unapokea haraka haraka, fulani, subhanallah, alo, asalamu alaykum. Lakini wewe ukiwa na haja naye utapiga mpaka uchoke, hapokei simu. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni kujirahisisha. Ndio maana sasa watu wamekaa na mkao huo, istilahi zao zimekuwa hivi, kwa sababu huyu nikimpigia muda wote atakuja. E bwana fulani, vipi uko wapi? Niko chuo nafundisha. Samani nakuomba kidogo. Atakimbia jamani, hebu ataacha wanafunzi kusomesha, atakimbia kule, subhanallah. Lakini ana matarajio kwamba akienda kule anaweza akapata hela. Ndugu zangu Waislamu, tumehudhuria mashehe wengi, walimu wengi, hebu tujiwekeni katika section inayofanana na sisi. Abu Hanifa rahimahullah, yeye alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa, alikuwa ana jirani yake mmoja ni mlevi. Sasa yule mlevi kila akija pale anakaa hapo barazani pale, kaza kupiga kelele, wewe Hanifa una nini bwana, ujifanya mwanachuoni una lolote bwana wewe, watu tunakunywa kwa kwenda mbele, wajiita una chochote wewe. Kwa hiyo akawa anamkashifu Abu Hanifa kila kukicha, mpaka imefika wiki, siku ya kwanza hasikii zile kelele, siku ya pili hasikii zile kelele, siku ya tatu hasikii zile kelele. Ikabidi aende kwenye ile nyumba, bwana, mmekuja kumtembelea ndugu yangu, yupo? Ambiwa alikamatwa tangu juzi na msako hapa, kwa hiyo yuko jela kafungwa. Abu Hanifa akatoka aenda jela kumwangalia yule aliyokuwa anamtukana. Alipofika karibu, kulikuwa kuna geti, walikuwa gorofani kule, wakaona mwanachuoni Abu Hanifa, wakakimbia maaskari kwenda kufungua geti. Wamefungua geti bila kuuliza kwamba ni fulani. Abu Sheikh vipi? Nimekuja bwana hapa, kuna ndugu yangu jirani yangu pale, nasikia mlimkamata tangu juzi fulani. Si mlevi lakini ndugu yangu jirani wangu, kwa hiyo nimekuja kumwombea. Angalie utukufu wa wanawachuoni. Askari wote, yule mkuu wao akasema kwa baraka, muda kuwa umekuja Abu Hanifa, hawa wafungwa wote wanachukua huru kwa sababu ya kuja kwako wewe. Hawa ni wanawachuoni ambao ilmu zao wametegemeza kwa nani? Al-alimu idha arada biilmihi wajha Allahi habahu kullu shay'in. Mwanawachuoni atakapotaka kwa ilmu yake dhati ya Mungu, kila kitu kinamuogopa mwanawachuoni. Lakini wa idha arada bihil kunuza Haba min kulli shay'in. Akitaka huyo mwanachuoni ajaze pesa aonekane atembee na V8 naye ataogopa kila kitu. Maana yake atakuja hata mtoto mdogo kwa vitu pia aondoka, sawa, ana shida hela huyu. Sasa mashehe zetu ilmu zao ilikuwa ni mimma yubtagha bi wajhullah. Kwa hiyo tujiwekeni ndugu zangu Waislamu, ilmu hii ni lulu. Tusijirahisishe ndugu zangu Waislamu kuwa ghali. Nilikuwa na ndugu yangu siku moja hapo Ustadhi Awadhi, nasema tumeenda pale, ndio sisi tunajirahisisha sisi, sio kwamba hata mimi pia nimo. Sasa tukasimama bwana, kuna mtu ambaye tajiri mamlaka kidogo, ni mgeni mgeni kidogo kaja, lakini sasa akasimamisha ile gari pale, kafunga vioo pale. Sasa nasubiriwa mimi niende, naenda Ustadhi Awadhi usiende bwana, subiri aje hapa hapa. Niende uende kama kuna kijimpunga, hapana, akaa hapa hapa aje. Na kwa tukakaa, jamaa akaona hatuji, akafungua mlango akaja, mashehe salamu alaykum. Sasa kwa sababu tujirahisisha ndugu zangu Waislamu, tujiwekeni ghali ndugu zangu Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimma yasma'una alqawla fayattabi'una hasana. Ndugu zangu Waislamu, tunao wageni
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.